Thank you. Basi, on behalf of the government, we wish to thank you very much for your generous contribution in these school desks. You are really joining hand with the government, the first government, to solve this problem of the desks in the country. Basi, ndugu waandishi na watangazaji na wote mliofika hapa, kwa niaba ya serikali nichukue nafasi hii kushukuru sana benki ya NMB kwa mchango wao wa madawati haya 3,500 ambayo ni sehemu ya mpango wao wa corporate social responsibility ambao wameamua kutoa kwa kuunga mkono tatizo la madawati nchini na elimu kwa ujumla. Na hiyo ni sehemu ya fedha walioitenga ya kiasi cha bilioni 1.5, na kwa sasa bado kuna kiasi ambacho wanaamini watatekeleza kwa mwaka unaokuja katika eneo hili la madawati au lingine kadri tutakavyokuwa tumepanga, lakini wao kwa ujumla wamepanga kutoa kiasi cha shilingi bilioni 1.5, 1% ya mapato yao. Mchango huu ni mkubwa. Kwa hivyo kwa niaba ya serikali nichukue nafasi hii kuishukuru sana benki ya NMB kwa madawati haya mliotukabidhi leo na mengine mtakayotukabidhi baadaye. Na kusema ukweli mmesaidia sana. Lakini pia kwa nafasi hii pia niwashukuru na wadau wengine. Wako wadau wengi sana nchini ambao wameshiriki kusaidiana na wananchi na maeneo mbalimbali ya nchi yetu katika swala hili la madawati. Tunatambua kwamba michango hiyo yote ina lengo moja la kuhakikisha kwamba jamii yetu inapiga hatua katika changamoto hii ya watoto wetu kukaa chini. Na kwa hivyo kwa nafasi hii pia niwashukuru na hao wadau wengine ambao wamechangia kwa namna moja ama nyingine. NMB ni wabia wetu na serikali. Na mtambue kwamba NMB ni benki ambayo ipo karibu kila eneo nchini. Msaada wao huwa wanaotoa, tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba unafika na kugusa kila eneo. Lakini hata hivyo, iko mikoa ambayo tayari kwa sasa imekwisha kamilisha utengenezaji wa madawati. Na kwa hivyo mniruhusu kwa kutumia nafasi hii kuitaja mikoa ambayo imekamilisha tatizo la changamoto ya madawati, lakini pia mtaniruhusu pia niitaje ambayo haijakamilisha na ina hali mbaya, ili kupitia kwenu ujumbe uwafikie na baadaye tutasema hatua gani tutachukua. Mikoa ambayo imefanya vizuri na imemaliza na kuwa na madawati zaidi ni Mtwara, Lindi, Dar es Salaam, Arusha, Iringa, Kilimanjaro, Mbeya, Manyara, Njombe, Pwani, Ruvuma, Shinyanga, Singida na Tabora. Hii kusema kweli imefanya vizuri na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wakuu wa mikoa hiyo niliyoitaja kwa kufanya vizuri katika changamoto hii ya madawati, na kwamba hawana shida ya madawati kwa shule za msingi na sekondari na watoto wanakaa kwenye madawati. Lakini iko mikoa ambayo ina upungufu mkubwa na nitataja na upungufu wao. Unaoongoza kwa kuwa na upungufu mkubwa wa madawati, kwa maana ya kwamba haujafanya vizuri katika operation ya kutengeneza madawati, ni Geita, ambayo kwa shule za msingi ina upungufu wa madawati 68,306 na kwa sekondari upungufu wa madawati 15,669. Na mkoa unaofuatia kwa kutokamilisha zoezi la madawati ni Mwanza, ambayo ina upungufu wa madawati 41,438 kwa shule za msingi, lakini haina upungufu kwa sekondari. Na unaofuatia ni Kigoma, ambao una upungufu wa madawati 31,171 kwa shule za msingi, na wao hawana tatizo la upungufu wa madawati kwa shule za sekondari. Lakini unaofuatia pia kwa upungufu wa madawati ni Mara, ambao una upungufu wa madawati kwa shule za msingi 15,843 na kwa sekondari madawati 1,135.
Na mkoa unaofuatia ni mkoa wa Dodoma ambao una upungufu wa madawati 10,592 kwa shule za msingi na upungufu wa madawati 4281 kwa shule za sekondari. Na mkoa mwingine ni Rukwa ambao una upungufu wa madawati 9634 kwa shule za msingi na 1340 kwa shule za sekondari. Na Simiyu una upungufu wa madawati 10,209 kwa shule za msingi na upungufu wa madawati 647 kwa shule za sekondari. Mikoa mingine ambayo sijaitaja imebakiza upungufu mdogo sana kiasi kwamba sitaki kuwataja hapa kwa sababu wanaweza wakawa wakamalizia mapema. Kwa hivyo serikali inaipongeza mikoa hii niliyoitaja kwa kazi nzuri iliyofanya. Niwapongeze wakuu wa mikoa, niwapongeze wakurugenzi, niwapongeze wakuu wa wilaya na niwapongeze madiwani na wadau wote wa maeneo hayo kwa kazi nzuri walioifanya hadi kumaliza tatizo la madawati kwa shule za msingi na sekondari katika maeneo yao. Na kwa mikoa hii niliyoitaja ambayo haijafanya vizuri, nawapa deadline mpaka Januari wawe wameprove kwamba hawaiwezi kasi ya serikali ya awamu ya tano. Asanteni sana.